Wakili wa masheikh hao Abdalla Juma.
Kwa hao wawili niliowaona na kuthibitishia hilo kuwa wamefutwa, wamefutiwa mashtaka na sasa hivi wako free. Nimekwenda kuwaona majumbani mwao mimi mwenyewe, nimekwenda kuwaona majumbani mwao. Sisi walipoachiwa hatukuweko mahakamani, ila tumejulishwa tu kwamba wameachiwa na walituambia ni wao. Kuna kitu kinaitwa nolle prosequi. Mahakama waendesha mashtaka wamepeleka hiyo nolle prosequi kwamba serikali haina interest tena kuendelea na kesi, na hawa wawili wameachiwa. Sasa nimewasikiliza wao wenyewe hao wawili, Sheikh Mselem kanambia nolle prosequi imetoka kwa ajili ya wote. Sasa ndio nitawatuma wenzangu waende mahakamani kwamba atokezee mmoja wetu aende mahakamani, na amenitumia taarifa sasa hivi kwa hiyo nolle prosequi imetoka kwa wote, imetoka kwa wote, lakini bado hao wengine wanaendelea kushikiliwa. Nadhani watawaachia, wanaachia kidogo kidogo.
Na kisheria, kwa watu ambao wajui hicho ambacho amekisema maana yake ni nini, kwamba kesi tena ndo basi tena imekwisha?
Nolle prosequi ni miongoni mwa fursa ambazo zimetolewa kwa serikali kuondosha shauri pale ambapo wanapoona kwamba wao hawana interest tena ya kuendelea na ile shauri. Kwa hiyo ni miongoni mwa fursa ambazo imepewa upande wa waendesha mashtaka, wakiona kwamba jamhuri haina interest tena, haina faida tena na kesi, wanaweza kwenda mahakamani wakasema kwamba kesi hii sisi hatuna interest nayo na tunaomba iondoshwe. Na wanaposema hivyo, mahakama huwa haihoji, na waendesha mashtaka pia na sisi mawakili pia huwa hatuhoji, kwa sababu anayoshtaki ni jamhuri, ni serikali, na serikali yenyewe imesema haina interest, basi kesi inaondoshwa. Ni kawaida, ni mambo ya kisheria hayo ambayo yanaruhusika kufanywa hivyo mahakamani.
Umewaona kwa macho yako, umesema vipi afya zao, wako salama au kuna shida ambayo wamekwambia?
Kwa kweli suala la afya siku kuwaona physically hivi ni kwamba wamedhoofu, lakini swala la afya zaidi wanaweza kusema wao wenyewe wanajisikiaje. Sitaki niwasemee kwenye hilo, niwaachie wao wenyewe. Lakini ukiwaona physically hivi unaona kwamba hawako katika ile hali ambayo tuliwazoea huko nyuma, wameshrinki kidogo kulinganisha na huko wanakotokea.
Labda kuna mpango wowote, pengine wamekaa ndani muda mrefu, wangetaka labda kulipwa chochote ama kufungua kesi pengine ya kusumbuliwa?
Hilo hatujaongea nao, hatujazungumza nao, na tuwape fursa kwanza wapumzike, halafu tutakaa nao, tutaongea nao. Ila nikujulishe tu, kwa mujibu wa sheria ambayo wao wameshtakiwa nayo, sheria ya ugaidi, kuna provision ambazo zinawailinda serikali wasishtakiwe wala wasilaumiwe kwa suala lolote linalotokea au kwa kesi yoyote iliyofunguliwa chini ya sheria hiyo ya ugaidi Tanzania. Lakini hayo ni masuala ya baadaye, tutakaa nao, tutazungumza nao, tutasikiliza wao wenyewe wana dhamira gani, kwa sababu hilo tena itakuwa si kesi ya jinai, ni kesi ya madai. Kama watakuwa na interest ya kufanya hivyo, hilo ni suala baadaye ambalo tutalizungumza watapozungumza na sisi. Wakishapata utulivu, tutakaa nao, tutazungumza nao na tutawashauri ya kushauriwa.